Mwaka 2015 wakati serikali ya awamu ya tano ikiingia madarakani, 2015 wakati serikali ya awamu ya tano ikiingia madarakani, lilitoka katazo la kuzuia aina yoyote ya mikutano ya kisiasa, kuzuia maandamano yoyote ya kudai haki na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa mtazamo wa wakati ule, watu walikuwa wanadhani kwamba zuio lile lilikuwa linawalenga au linawasibu au linawaathiri wanasiasa peke yao, lakini hawakujua kwamba katazo lile la kuwazuia watu kukusanyika kwa mujibu wa katiba, kutoa kero zao, kutoa maoni yao na kuchangia mawazo yao katika kusukuma ile gurudumu la maendeleo, hawakujua kwamba impact yake ilikuwa inakwenda pia kwenye makundi mengine ya kijamii. Kwa takwimu zilizotolewa hivi karibuni na Wizara ya Habari, kuna simu za mkononi, line za simu za mkononi milioni 60 Tanzania. Nusu ya watu wanaotumia simu, nusu, over 50% wana smartphone. Kwa hiyo inatokea jambo barabarani, watu wanapiga picha, inakwenda kwenye group la WhatsApp walilopo. Kule kwenye group kuna watu wengine wana magrupu mengine, inahama message inakwenda viral nchi nzima na nje ya mipaka ya nchi. Kwa hiyo journalism yetu imefika hapo ilipofika kwa sababu ya lile katazo, lakini pia sisi wenyewe kama wanataaluma tumekosa unit ya kuhakikisha kwamba tunasimama kama kitu kimoja na kwa nguvu zetu zote tunaitetea tasnia hii. Sasa leo tunakusanyika hapa kuadhimisha siku ya uhuru wa habari. Siku hii ni muhimu, inatukumbusha thamani ya ukweli, uwazi na uhuru wa kujieleza. Hii ni siku ya kutafakari juu ya jukumu letu la kulinda na kudumisha misingi hii muhimu ya demokrasia na maendeleo ya jamii yetu. Thamani ya kweli. Ukweli ni nini? Ukweli ni msingi wa uaminifu na uadilifu katika jamii. Na hapa pana shida kwa baadhi ya wanahabari. Baadhi ya wanahabari wamekuwa wakitumika kutengeneza habari za kupika, kwa lugha ya kigeni wanaita fake news. Fake news. Na ushahidi upo. Kuna watu wakifungua chombo fulani cha habari, huyo hakuna ukweli hapo, huwezi kuupata ukweli hapo. Kwa tumefika kwenye level hiyo. Sasa kwa waandishi wa habari nataka niwaambie kwamba ukweli unajenga uaminifu kati yetu na hawa wananchi tunaowahudumia, lakini kati yetu na viongozi wa hao wananchi tunaowahudumia, na kati ya biashara, tumealika wafanyabiashara na wateja wao. Waandishi wa habari, tukiandika kweli, tunajenga uaminifu na uadilifu kwa jamii tunayoiserve, na matokeo yake jamii ile inaweza kurudisha ile imani ambayo wameipoteza ya kutotuamini. Lakini ukweli, kamanda, unahamasisha haki. Yapo mazingira ambayo waandishi wa habari wamekuwa wakitumiwa. Wanaweza kutumiwa na wanasiasa, wanaweza kutumiwa na viongozi wa serikali kufanya mambo yasiyo sawa au mambo yasiyo haki. Kwa hiyo na kujikuta wamekuwa sehemu ya kupoteza haki ya baadhi ya watu ambao wanawahudumia. Kwa hiyo ukweli Tuwe wa kweli, na naamini tukiwa wa kweli tutaisaidia jamii, tutaisaidia serikali yetu kuhamasisha haki na uwajibikaji. Na viongozi wetu wanapokuwa pia wa kweli na tunapowapushi wao wa kweli, maana yake ni kwamba watawajibishwa kwa matendo yao, na hivyo itasaidia kwa kiwango fulani kupunguza vitendo vya rushwa na udhalimu. Mwaka jana kwenye shughuli kama hii niliwauliza waandishi wa habari, baada ya ripoti ya CAG kutoka, ambayo ni ripoti halali, ripoti rasmi ya mwaka jana ilipotoka, niliwauliza waandishi wa habari wa Iringa, ni waandishi wangapi wame narrow down ile ripoti ya CAG kwa kuangalia maeneo yenye ufisadi na rushwa, maeneo yenye udhalimu na ukosefu wa haki yaliyotajwa kwenye ile ripoti na ambayo yako ndani ya mipaka ya mkoa wa Iringa, mkoa ambao sisi tunafanya kazi. Niwauliza waandishi wa habari, kuna changamoto, bado tunayo changamoto, kwa sababu hata ripoti ya mwaka huu inayo maeneo mengi yanayozungumza habari ya ubadhirifu wa fedha, habari ya matumizi mabaya ya madaraka na mambo yanayofanana na hayo, lakini tumeshindwa sisi kama wanahabari wa Iringa, tumeshindwa kuyafanyia kazi kwa kina, ili wale wananchi ambao sisi tunawahudumia na ambao labda katika mazingira ya kawaida hawawezi kutafsiri vizuri au sawasawa ripoti ya CAG, basi waweze kupata picha ya mambo yaliyoguswa, mambo mabaya yaliyoguswa kwenye ripoti ya CAG ndani ya maeneo wanaoishi ndani ya mkoa wetu.